Mwaka huu majira ya saa 1:30 asubuhi kule kata ya Bwilingu Kibiki kule Chalinze, kuna Tanzania mwenzetu aliuawa ndani ya gari, na baada ya kuuawa ndani ya gari kondakta aliyemuua alikimbia. Niliwaeleza hapa takriban mwezi kama siku wiki mbili zilizopita, wiki tatu zilizopita tuseme. Sasa nawaeleza hivi, Edward Jackson Nyagawa miaka 27, huyu ni mwewe dereva na mkazi wa Mwanakihanga wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya bwana Johnson Godfrey Mtui yaliyotokea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2020 huko katika eneo la Kibiki wilaya ya Chalinze mkoa wa Pwani, barabara kuu ya Morogoro kupitia Chalinze, kwamba mnamo tarehe niliyotaja majira ya saa 1:30 asubuhi jeshi la polisi lilikuta gari limeegeshwa pembezoni mwa barabara, gari hiyo ni namba T 515 DSM na tera yake namba T 996 DSE aina Scania ikiwa imeegeshwa bila kuzimwa. Sasa polisi wakashangaa, wakaanza kuifanyia upekuzi. Waliofanyia upekuzi walikuta kuna mwili wa marehemu niliyemtaja Bwana Johnson Godfrey Mtui akiwa amechomwachomwa visu shingoni na sehemu mbalimbali za mwili. Gari hili lilikuwa na watu wawili ambaye nimemtaja Bwana Edward Jackson Nyagawa conductor ambaye alikuwa ametoroka. Lakini jeshi la polisi kwa kutumia weledi wake na usasa kabisa lilifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye alituongoza kwa huyo third party wake ambaye alituongoza kwa Bwana Edward Jackson Nyagawa maeneo mbalimbali. Tulianzia kule Ruaha Mbuyuni, Iringa tukamkosa, tukaenda Mikumi tukamkosa, hatimaye Mpwapwa tukamkamata tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020 tukamkamata Bwana Johnson Godfrey Mtui ambaye amehojiwa na kukiri kuhusika na tukio hili la mauaji. Na baada ya kumuua alichukua shilingi milioni 2 kutoka maungoni mwake. Kwa hiyo ilikuwa ni tamaa na hela hizi bahati mbaya alishazitumia, hatukufanya recovery.